Wanafunzi watatatizika kuelekea shuleni.
Ukitaka kufika maeneo ya Katani, kaunti ya Machakos, jiandae kwa hali za dharura. Wenyeji wanasema wamekuwa wakilia kwa muda mrefu.
Hakika wanalia ajili ya barabara.
Usafiri hapa ni wa kupambana na mashimo, miamba na matope, siku nenda siku rudi. Barabara yenyewe ikianzia upande wa barabara kuu ya Mombasa ikielekea maeneo ya Kamulu na kujiunga na barabara ya Kangundo.
Takriban kilomita 5 hivi barabara imeharibika sana, na imeharibika zaidi ya kwamba malori ambayo yana abiria vitu vya kware vinaharibu sana.
Hali hii imeathiri usafiri kwa jumla. Kufikia huduma za afya siku hizi hapa sasa ni kitendawili.
Wanawake hata wanaogopa kubeba ujauzito, maana the only means of transport unaweza kupata hapa ni lori ama pikipiki. Pikipiki yenyewe inakuacha kwa uji, unalala kwa uji hapo kidogo, alafu unaamka unajipanguza, unarudi nyumbani, unaenda kubadilisha manguo.
Wakazi pia wanatilia shaka utoaji zabuni ya ujenzi wa barabara hususan sehemu husika.
How many kilometers was tendered for this road from Mlolongo to where? Because according to us, we are seeing we are being cheated in a pattern which you cannot understand.
Kinaya ni kwamba barabara hii iliyo kwenye hali mbovu ndiyo inatumika katika kusafirisha bidhaa za ujenzi kutoka kwenye machimbo kwenye upande wangu wa kushoto kuelekea sehemu zingine za nchi.
Ukiangalia kama barabara maybe ya Nairobi Nakuru Highway bado inaendelea kutengezwa na materials zinatoka huku upande huu wa kware za huku kwetu. Sisi wenyewe ambao tuna supply material ama tunachangia hizo material hatuna barabara.
Visa vya utovu wa usalama pia ni swala zito humu. Ni vigumu kwa polisi kushughulikia dharura za usalama. Lakini leo walifika kushuhudia maandamano.
Serikali imeona na tuko na uhakika watasikia malilio yenu. Barabara itatengenezwa na mumeona hata county government already they have started kuchukua hatua. Mumeona wameweka tractor hapa, imeanza kutengeneza barabara.
Tumechoka, punda imechoka. Wiki ijayo wanafunzi wanaenda shuleni, hatujui vile wataabiriwa wakienda shuleni.
Mark Namaswa, KTN News.